Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Siku ya Jumamosi tuliweza kushuhudia tukio la bibi wa miaka 60 kuvalishwa pete na kijana wa miaka 27. Sasa pia mzee hapa ambaye ni baba wa yule kijana wa miaka 27 na yeye alihudhuria kwenye hafla ile, tafrija ile ya kuvalishana pete alihudhuria. Lakini mwanzoni yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kupinga yale mahusiano. Tukasema no, acha siku ya leo tuweze kumuuliza maswali mawili matatu. Ilikuwaje mwanzo alikuwa anapinga? Lakini ni nini kilimkuta akaanza kusapoti mahusiano hayo? Lakini je, tukio la kuvalishana pete yeye amelitafsiri vipi na siku ya tukio ilikuweje? Mzee, heshima yako.
Marhaba.
Kwema.
Kwema tu.
Hali inakwendaje?
Mambo yanakwenda vizuri.
Sawa, nimeona kijana wako amemvalisha pete bibi wa miaka 60.
Ni kweli tukio ambalo hafla hiyo ilifanyika katika hoteli ya Tabata Hoteli usiku wa kuanzia majira saa 3:30 kuelekea mpaka kwenye saa 6:30. Tukamaliza hafla ile ya kuvesha pete, kumvesha pete mkwe wangu ambaye mke mtarajiwa wa Shein. Tulimaliza hafla ile.
Mkwe mtarajiwa
Ni mkwe wangu mtarajiwa wa miaka 60.
ana miaka 60.
Yeah. Kwa hiyo tukio lile mimi binafsi nimelifurahia, japokuwa mengi yamezungumzwa katika mwanzo wa mahusiano yao mpaka ilipofikia mimi nilikuwa nifikia hatua ambayo kutokubaliana na ile hali ya kijana wangu, ukizingatia yeye bado ni kijana mdogo wa miaka nakumbuka yule mtoto amezaliwa mwaka 1996, mtoto ambaye mpaka sasa hivi kama sikosei ana miaka 20 isiyopungua 27. Na yule mkwe wangu tarajiwa naye ameshafikia utu uzima kusema kweli, kwa sababu ana miaka isiyopungua 60 na ushe hivi. Kwa hiyo nilipinga kama mzazi kusema kweli swala hili, lakini ilifika wakati napata ushauri, maana nilikuwa kabla ya hapo nilikuwa nazungumza na napata ushauri kutoka sehemu mbalimbali. Msimamo wangu ulikuwa kwamba mtoto wangu siwezi kutoa baraka kwa mtoto wangu kwa mwanamke ambaye amemzidi umri zaidi ya mara tatu zaidi ya umri wake alionao. Kwa hiyo nikapingana na hiyo hali. Ilifika mpaka mama yake ambaye ni mke wangu akawa tunakwazana ndani ya nyumba. Mama mtu kusema kweli alikuwa amesupport hilo, amekubaliana na unajua wanawake na watoto wao. Unajua wanawake ni viumbe ambao naweza kusema wanakuwa na mapenzi zaidi juu ya watoto wao. Wakawa wananiona mimi kama vile kikwazo. Nikamwambia mimi msimamo wangu ndio huo niliojiwekea kama mzazi, kama ni baba wa mtoto huyu. Lakini ilifika kadiri siku zinavyokwenda nikaamua nikawa napata ushauri kutoka kwa wazee wenzangu ambao walika yangu mimi, waiji yangu mimi. Hatimaye kuna rafiki yangu mmoja anaishi Nairobi bwana, Kenya. Nikawasiliana naye na yeye alipatwa na mtihani kama huo miaka 10 iliyopita hiyo. Nikashauriana naye nikamweleza, akaniambia sikiliza mzee, nafikiri wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi, tumesoma pamoja, tumekwenda chuo pamoja. Mimi utakumbuka mtoto wangu, wewe mwenyewe ni shuhuda, alijiua akajitungika kamba kwa masuala haya yanayohusiana na mapenzi. Mtoto wangu wa kiume, wewe unajua nilimkataza, na yeye pia vile vile, mfano wa huyo huyo Sheni mtoto wetu yule bwana, ni rafiki yangu, ananiambia hatimaye itafikia hatua utakuja kupata hasara rafiki yangu. Inawezekana huwezi jua anampenda vipi huyu mama. Wamekubaliana vipi? Labda huwezi kujua kwamba wamekubaliana kufikia malengo yao, labda mpanga malengo yao. Mambo mengi, masuala ya mapenzi ni mambo ambayo mahakimu wa mapenzi ni watu wawili wapenda nao. Wewe huwezi jua wanapendana vipi, huwezi jua wamekubaliana nini. Kwa hiyo ukiwakatishia hii mapenzi, nafikia yule mtoto atajisikia Yupo katika maisha ambayo ni magumu, au atajikuta yupo katika wakati mgumu. Mwanamke anampenda, baba mzazi kama baba mzazi namkataza. Sasa atafikia hatua ambayo kuchukua maamuzi kama aliyoyachukua mtoto wangu mimi. Mimi ningekushauri rafiki yangu, mwambie Shein, mpe baraka zote, kuwa naye pamoja, kaa naye, mketishe, mkae, mzungumze, mkubaliane, alafu kisha baada ya hapo badilisha msimamo. Kama mzazi mwenzangu, wewe, mimi na uchungu, mtoto wangu nilimpoteza kwa staili hiyo ya kuwa na msimamo mkali. Na wewe endapo utaendeleza kuwa na mwendelezo wa kuwa na msimamo mkali, huwezi jua huyu mtoto anaweza akajiua, hasara itakuwa ni ya kwako wewe kama mzazi. Achana na mambo mengine yote, mpe uhuru, mpe demokrasia, kwa sababu mapenzi ni demokrasia. Basi ukweli uchungu wa mwana haujuae mzazi. Ifika mahala niliporejea kutoka Nairobi, nikakaa naye kijana wangu, tukazungumza na mama yake, tukakubaliana mimi kwamba baba mzazi kusema au kuongea ni wajibu, na daima siku zote mzazi huwa hakosei. Nikamwambia baba, kuanzia leo, nikampa mkono, nikamwambia nakupa baraka zote ya kumuoa huyu mkwe wangu mtarajiwa. Siwezi jua kwamba mmepanga malengo gani, lakini ninachoomba mimi ni makubaliano mazuri, maelewano, tutengeneze mazingira mazuri. Na mkwe wangu pale ambapo nilipomkwaza tusameheane, kwa sababu mimi ni mzazi, kuongea ni wajibu wangu. Kwa hiyo naomba ushirikiano wa kwako na ushirikiano wa pande za ndugu wa ile wenzangu, yani wazazi wa mke wa Shein mtarajiwa, tutengeneze harusi ambayo iweze kufana vizuri, iwe ya aina yake. Tuachane na mambo ya maneno ya watu wa pembeni na nini na hayo, kwa sababu watu huwa wanazungumza mengi, waache waongee. Lakini mimi kwa kunusuru maisha ya mtoto wangu nimeamua kwamba tuendelee, tutengeneze, tuondoe tofauti zetu au tuondoe tofauti yale yaliyopita, si ndio ile tugange yajayo. Tunasema kwa Kiswahili kwamba yaliyopita si ndio ile tugange yajayo, tufungue ukurasa mpya. Mimi nitatengeneza maushirikiano pande zote mbili, mimi kama mzazi, na nitasimamia hiyo harusi.
Kwa hiyo umelikubali penzi la kijana wako ambaye ni mtoto wako wa miaka 27 pamoja na bibi wa miaka 60 ni kwa sababu unahofia pengine ungeweza kumpoteza, angechukua maamuzi magumu.
Hilo ndio nimeliangalia zaidi. Kwa sababu hawa watu wanaoongea huko kando kando, wache waongee. Kwa nini wengi baadhi ya wazee wenzangu wananilaumu kwa nini nimebadilika, yani nimebadilisha mawazo. Kwa mwanzo nilikuwa na msimamo mzuri, kisha baadaye nikaja kubadilika. Kuna mengi yanazungumzwa kwamba kwa sababu inasemekana kwamba Shein yule mwanamke alhamdulillah ana mawe, ana pesa, vijana sasa hivi mnasema labda pengine kanilaghai, labda kwa fedha kaninunua, labda kwa nini hakunipa kitu chochote, ila mimi nilichoangalia ni maslahi ya kunusuru maisha au uhai wa mtoto wangu, si jambo lingine. Yeah.
Sawa, lakini sasa mawasiliano ya wewe na huyo mwanamke ambaye anaenda kuolewa na mwanao yakoje?
Ni mazuri, ni mazuri, tunawasiliana. Mwisho leo asubuhi tulikuwa tumezungumza asubuhi, nampigia simu namsalimia, akinipa pole ya uchovu wa siku ile, siku tulikuwa maana turudi usiku wa manane, siku ile ya furaha ya kwenda kumvesha pete pale Tabata Hotel, na kiniambia kwamba akinipongeza sana kwa uvumilivu masaa ambayo tuliyopoteza pale, na kiniambia kwamba kuna tatizo baba, pole sana na nini. Alhamdulillah, tumetengeneza ushirikiano mzuri, asina wasiwasi naye mama mkwe wangu mtarajiwa, mkwe wangu mtarajiwa. Yeah.
Sawa. Watu wanahisi pengine labda umelambishwa asali na ndio maana umekubali.
Unajua mawazo ya kila mtu, naweza kusema kwamba mtu akiongea, mwache aongee chochote kile anachotaka, kwa sababu kila mmoja ana demokrasia ya kuweza kuongea, ana uhuru wa kuzungumza chochote kile anachotaka, ili mradi tu asinitukane, asinitusi. Mwache aongee chochote kile kwamba mimi nimepewa. Huyo mama inasemekana ana pesa.
Na umelambishwa asali wanadai.
Watu mnajua wataongea mengi. Kwa sababu sasa kwamba mimi nimechukua pesa labda kutoka kwa huyo mama. La, Mimi sina shida hela ndogo ndogo, hela alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ananijalia riziki yangu, napata chakula changu, napata nyingine ya ziada, nasomesha watoto wangu. Kwa hiyo sina shida matatizo madogo madogo. Mimi nilichoangalia, nafikiri narudia tena, nilichoangalia ni maslahi ya uhai wa mtoto wangu ili asije akafikia hatua ambayo ya kuweza kujinyonga, kwa sababu siku hizi, zamani kulikuwa na watu wanajinyonga kwa masuala ya mapenzi haya, lakini siku hizi tatizo hilo limepungua kwa kasi kubwa sana. Kama kulikuwa na 100% ya ikitokea matukio kama hayo, sasa hivi labda kuna 20%. Kwa sababu ya nini? Watu wapo huru na wapo kwenye demokrasia ya kimapenzi. Kwa hiyo masuala ya mapenzi asidhani siku hizi kama unasikia labda mtaani hapo, unaweza ukasikia labda mtaani kama kuna mtu amejinyonga, ni mara chache sana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mimi nasema kwamba roho ni mali zaidi kuliko kitu kingine chochote. Mimi nimeangalia maslahi ya mtoto wangu. Narudia tena, nimeangalia maslahi ya mtoto wangu asije akachukua hatua ambazo za ajabu ajabu. Hayo mengine waache waongee, watakapotaka wataongea, mwisho watalala, wakiamka wataendeleza mazungumzo yao, lakini mimi na mtoto wangu nimetoa baraka na naahidi kwamba nitaandaa, mimi na mtoto wangu tumeahidi kwamba tutaandaa harusi ya aina yake itatetemesha nchi hii. Na nimemwahidi zawadi, Siku moja wakati tunafanya maandalizi ya kuandaa masuala ya pete, ya kumvesha pete. Tukio letu lilifanyika Jumamosi kama Saturday, ilikuwa siku ya Ijumaa, Friday, tulikwenda duka la nguo la kwenda kutafutia suti kijana wangu, kama mlivyokuwa, kama mmemuona, siku ninyi wenyewe ni mashuhuda kabisa, mlimuona. Tuliandaa suti nzuri kwa ajili ya maandalizi. Nilifanya jitihada hizo ili kwa kuweza kufanikisha na kumsupport mtoto wangu. Kama ningekuwa sina mapenzi naye katika hili, basi singeweza kufanya hayo yote. Na nikamwahidi kwamba pale pale wakati tunanunulia, tunaandaa kuiandaa suti pale. Hii ndio ahadi ambayo ninamwahidi mwanangu. Yeah.
Sawa. Ikitokea sasa hapo baadaye mtoto wako akili zimerudi, anasema mzee, nilikosea kuoa mwanamke aliyenizidi umri kwa namna hii, nilikosea. Sasa ikitokea anakwambia mzee, nataka ile ndoa niivunje, utamwambiaje?
Hilo ni swala ambalo la kwake yeye. Unajua swala la mambo ya home affairs, haya ni mambo ya ndani kati yake yeye na mke wake, watajuana wenyewe. Mimi kama mzazi kuingilia kitu kama hicho, labda mimi kumsupport, nitakuwa nafanya makosa. Ndoa wamekubaliana wao wenyewe, na kama watataka kuja kuivunja ni masuala ya kwao wao wenyewe. Nikiingilia mimi nitakachofanya kumshauri tu usivunje ndoa. Ukimsupport kwamba unataka kufanya hivyo, maana yake kwamba na mimi nitashiriki, nitakuwa nimeshiriki katika kumsupport katika jambo hilo, napata madhambi hata mbele ya Mungu. Hata wewe inakuhusia, mimi sababu bado kijana mdogo. Na wewe pia vile vile, hata ukigombana na mke wako huko nyumbani, usiende ukasema kwamba mimi nataka, ukaenda kwa mzazi labda au nini mwanao amegombana na mkewe, alafu wewe ukamsupport kwamba avunja ndoa, utakuwa umeshiriki kuvunja ndoa ya mwanawe. Bali wewe ni kumsihi tu na kumpa nasaha kwamba usifanye hivyo. Ukifanya hivyo na wewe utakuwa kama mzee umeshiriki kuvunja ndoa. Kwa hiyo swala la ndoa la mke na mume ni masuala ambayo yako nyeti sana kusema kweli. Mahakimu ni wao wawili.
Neno moja kwa mtoto wako pamoja na mpenzi wake huyo wa miaka 60.
Yeah.
Neno moja. Una neno gani la kuambia?
Mimi sina lingine zaidi ya kuwatakia kila laheri katika maisha yao mapya. Na nawaombea dua waishi kwa maelewano na masikilizano mpaka mwisho wa safari. Mpaka mwisho wa pumzi zao, yani mwisho wa maisha yao, pale Mungu kati yao mmoja wapo atakayetangulia. Lakini mimi nawaombea kikubwa zaidi kwamba waishi maisha mema ya kila siku katika maisha yao, ili wajenge mshikamano, ili waniangalie na mimi kama mzee wao, kwa sababu mimi sasa hivi naelekea utu uzima kama unavyoona hivi.
Haya bwana, shukrani.
Sina jingine zaidi hapo. Asante.